Mpenzi mtazamaji, naning'inia kama pupunundu katika meza yetu ya taarifa, nikiwa ange kabisa kuweza kubarua nawe nikikupasheni ya yanayojiri katika sayari hii yetu ya ulimwengu, kwani hamna haja kuweza kutumia pesa zako kwenda kumtafuta muweza mshauri ama kuweza kwenda kumtafuta mshauri nasaha, kwani runinga ya GTN ipo hapa kwa ajili yako. Hivyo basi tumekuandalia taarifa zilizojawa na uketo, ufasaha na usawa zaidi. Lakini toba ya yote haya, kwanza tupate baadhi ya muhtasari. Kati ya tuliyokuandalia kwenye idhaa ya muhtasari wa runinga ya GTN saa 1. Rais Ruto awarai wawekezaji kutoka mabara mengine kuwekeza barani Afrika. Serikali ya kaunti ya Nyeri yaongoza kikao maalum cha kuzingatia suala la ukatili wa kijinsia unaoendelea kushuhudiwa hapa nchini. Na waziri wa michezo hapa nchini Ababu Namwamba awahakikishia washiriki wa mashindano ya magari kupata usaidizi kutoka kwa mradi wa Talanta Hela. Naam, baraka tele ulipo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni jioni ya siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi Januari mwaka 2024, hakika siku zinazidi kuyoyoma kwa kasi. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja Grassroots Television Network, upande wa YouTube GTN TV. Nambari yetu ya rafa fupi fupi ni 0725 737 228, ndiposa tuweze kushanzuka pamoja. Langu jina ni Munanu Makumi. Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto amewarai wawekezaji kutoka mabara mengine wawekeze barani Afrika, kwani Afrika kuna nishati inayoweza kutumika zaidi ya mara moja, mchanga wake unayo rutuba, hiyo basi kuweza kupiga jeki sekta ya ukulima. Aidha, Rais Ruto amesisitiza kwamba iwapo wawekezaji wanataka kushamiri katika biashara zao, basi hawana budi kuingia barani Afrika ili waimarike hata zaidi. Mwandishi wetu Victor Gadhumbe anatukujulia dogote la taarifa zetu za saa 1 na taarifa hii.
Akiongea katika kongamano linaloendelea kati ya Italia na mataifa kutoka barani Afrika, Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto ametoa wito kwa wawekezaji kutoka mabara mengine kuwekeza barani Afrika, huku akisifia bara hili kwa kuwa na nishati inayoweza kutumika zaidi ya mara moja na ardhi iliyojawa na rutuba.
In fact, I can tell you today four aspects of Africa, what Africa is. Number one, Africa has the largest renewable energy assets in the world. Number two, Africa has 2/3 of the world's arable land for agricultural production. Number three, Africa has the youngest population, 70% below the age of 30. And number four, Africa has the world's critical minerals that are necessary for energy transition. So if you are looking at the future and you're not looking in the direction of Africa, then I want to tell you, you are looking in the wrong place.
Yes.
The future is in Africa.
Rais Ruto pia amesema kwamba ili Afrika na mabara mengine kufaidika kwa pamoja, basi wawekezaji hawana budi kuwekeza Afrika ili mabara yote yafaidike na yaimarike.
We are very proud of what the continent can achieve and what the continent has to share with the rest of the globe. We are very confident that the resources we have in our continent, if they were complemented by the technologies that we have in this part of the world and the financing that we can all put it together, we can forge a win-win outcome for Europe and Africa, and for Africa and the globe.
Aidha, Rais Ruto amedokeza kwamba tofauti na hapo awali, wakati bara la Afrika lilipotajwa, taswira yake ilionekana kuwa mbaya, lakini kwa sasa mambo ni tofauti.
Africa was profiled as the continent of conflict, disease, poverty, and war. I want to tell you that we have a new definition of Africa. It is the continent of opportunity, great potential, and a great future.
Yes. Yes.
It is for this reason that today we have the first ever Italy-Africa Summit, because it is now clear to all that Africa is not what it has always been profiled to be.
Kongamano hili linanuia ukuaji wa pamoja kwa mabara yote. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Gathumbi.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance umekashifu hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kile walichodai ni kutotii amri za mahakama. Kufuatia ujumbe wao wa pamoja, wanaazimio wametetea haja ya uhuru wa idara ya mahakama. Walinena haya wakiwahutubia wanahabari jijini Nairobi, ambapo walisema muungano huu wa Azimio bado ungali imara. Mwandishi wetu Gitonga Ndwiri anaarifu.
Wakiwahutubia wanahabari baada ya kufanya mkutano wa kwanza mwaka huu wa vinara wa Azimio la Umoja wa Kenya, wanaazimio waliangazia masuala manne ikiwemo ni kutathmini ya mwaka uliopita, muktasari wa mchakato wa kutengeneza bajeti wa serikali, msimamo juu ya mchakato wa mashauri ya umma na jambo la nne likiwemo mwelekeo kama wanaazimio. Kwa taarifa yake, Azimio ikitamaushwa ni kile walichodai ni serikali kutotii amri ya mahakama.
Stands for the rule of law and supports the need for an independent and professional judiciary. Subsequently, we demand that the Kenya Kwanza regime must keep its hands off the judiciary.
Na baada ya madai kuibuka kuwa kuna hali ya mgawanyiko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, viongozi hao wakipiga teke swala hili wakisema wangali imara.
Out of the country. He's traveling to South Sudan today. That's why he's not here. There's been a lot of speculation in the media. Oh, Azimio is splitting. Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash, media propaganda.
Pamoja na mengine, Azimio wamekashifu ni kutozwa kwa ada ya kugharamikia ujenzi wa nyumba, wakisema ni tishio kubwa.
Steeped in impunity and unilateral actions. Some of the cases include the Jubilee Party case and the ruling by the Speaker of the National Assembly forming multiple parliamentary groups within this particular political party, that is Jubilee. This is a real threat to the foundations of our attempts to create a strong multi-party democracy. It threatens to return Kenya to a single party era. The housing levy is a threat to livelihoods and incomes in the same way the plan to unilaterally sell public assets without the participation of the owners, who are the people of Kenya.
Kutokana na Wakenya kutoa lalama za kupanda kwa gharama ya juu ya maisha, upinzani umesema hamna haja ya serikali kuzidi kulaumu serikali iliyopita, wakisema mtu wa kulaumu kwa sasa ni Rais William Ruto kutokana na kufeli kwa sheria zake. GTN saa moja, jina langu ni Gitonga Ndwiri.
Naam, kongole sana mwandishi wetu Gitonga Ndwiri.
Hivi visa vya ukatili wa kijinsia vimezidi kukithiri humo nchini. Serikali ya kaunti ya Nyeri kupitia kwa idara ya jinsia, vijana na huduma za jamii imeongoza kikao maalum kuzingatia hasa swala hili tundu katika kuondoa maovu haya katika jamii. Katika kikao hiki kilichohudhuriwa na waziri wa idara hii Esther Ndung'u pamoja na mwakilishi wadi Agnes Wachira, katika kikao hiki wameahidi kuungana katika kupinga maovu haya, huku wakitoa wito wa ufahamu zaidi juu ya ukatili huu pamoja na kuunga mkono kanuni za jadi. Aidha, wanenaji wengine walitaka ushawishi wa ushirikishwaji wa wanaume. Hafla hii imeendelea katika mkahawa wa Ibis, kaunti ya Nyeri.
Technical working group was established in 2021 through support from CREW. CREW is the Center for Rights Education and Awareness. And so we established this group to deal with issues of gender, especially gender-based violence. As you are aware, there's an upsurge, especially recently, on femicide issues, which we as a government, we also condemn very much. They, together with our partners, our CREW and FAWE, we were capacity building this technical working group. We've been having quarterly meetings, but just to strengthen their capacity so that within their sector, they are able to advocate more on issues of GBV, femicide. Working group, we have also come up with thematic areas, matters health, matters male engagement, because we also want to engage male more in this conversation, matters advocacy, matters to form the community GBV champions to advocate issues of GBV in the society. So they are also being trained.
It is a great initiative that the Gender Department, together with our partners, the CREW and the FAWE, they have undertaken, because we are looking at a sad scenario where we have had an upsurge of cases of GBV. So when we embark on the community empowerment and advocacy, we're going to realize peace in our society. And we also, as a county, because we are really saddened by the deaths and the brutality that is happening, when we empower the community with the information, we will be able to realize the goals. And together that all the stakeholders who are here, we are sure that we'll get somewhere, because we've started with the church, with the churches, with the other stakeholders, the police force, the religious, and we are sure that together, when our voice is taken down to the community, we shall realize the one goal of realizing peace in our societies.
Hakika ni taarifa nzuri sana. Ni vyema vile vile tuweze basi kujitoa katika hafla hizi ama shughuli hizi na ambazo hutendwa na vijana na ambao haswa kusema kweli wafanye matendo mazuri, manake kuweza kumtoa mwenzako uhai, haswa jinsi watoto wa jinsia ya kike wanavyotolewa uhai kwa njia ya ukatili, kwa njia ambayo ni unyama zaidi. Ni vyema angalau serikali pamoja na jamii tuweze kuungana ndiposa tuweze kupigana na matendo haya matundu. Taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuweza kupata funda la maji, lakini nikirejea nina taarifa chako, hivyo basi usitaki ondoka.
Ĩ hihi nĩ ũracaria handũ ũngĩthomera gũkunya ngita, piano kana mĩgambo nĩyo vocals? Rehoboth School of Music maheanaga mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Macerere Nyeri Town harĩa opposite Naivas Supermarket, kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ 0715 031 506. Rehoboth School of Music, cama wa rwĩmbo nĩ inanda.
GTN TV, the home of gifts and talents, presents you with an opportunity to advertise your businesses, death and funeral announcements, wedding and dowry ceremonies, announcements for government meetings and those of other registered groups or organizations, and many more at affordable prices. For more information, you can visit our offices at GCTC Complex, former Othaya Teachers College, or call us on 0742 606 195 or 0721 706 504, or 0768 411 708. You can also send us an email via sales@gtntv.co.ke. GTN TV, the home of gifts and talents.
Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ndĩna ihu rwa Chris Mwangi, tasikiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*2459# wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku.
Naam, karibu tena. Na moja kwa moja nje ya taifa letu la Kenya ni kuwa mfalme wa Uingereza Charles wa tatu pamoja na binti ya Catherine wamerejea nyumbani baada ya kupokea matibabu katika hospitali ya London Clinic kwa muda wa siku 3. Haya yanajiri baada ya ujumbe kutoka kwa familia yake tarehe 17 mwezi huu ikisema kuwa ni kufanywa kwa upasuaji kulingana na ugonjwa wake na baadaye kulazwa hospitali hiyo tarehe 26 mwezi huu. Mfalme Charles wa tatu ataendelea kupokea matibabu ili kuboresha afya yake. Mfalme huyo alituzwa taji la ufalme baada ya mamake Malkia Elizabeth wa pili kuiaga dunia Septemba 9 mwaka 2022. Naam, tunamwombea aweze kuugua pole mfalme huyo wa Uingereza. Michezoni ni kuwa waziri wa michezo hapa nchini Ababu Namwamba amewahakikishia washiriki wa mashindano ya magari kuwa watapata usaidizi kutoka kwa mradi wa Talanta Hela. Namwamba alikuwa akizungumza mjini Nairobi wakati wa tuzo za kila mwaka za washiriki wa mashindano ya magari. Katika hafla hii, dereva mkongwe wa magari ya reli marehemu Jim Heather Hayes alitangazwa kama mwanariadha bora wa mashindano ya magari wa mwaka jana 2023.
We want to see a strong pipeline, a strong conveyor belt. And the best way to do that is to support youngsters. And our Talanta Hela initiative has been very, very clear in supporting that ecosystem. Very soon we'll be flagging off the rallying school at the Kenya Academy of Sports.
The negative energy that is coming at Kenya Motorsports Federation and motorsport in this country is that negative energy of choking of George Floyd. And Bwana Waziri, I want to tell you, this community here will not allow the board or anyone else to choke.
Talking to various sponsors to help us to get through to accomplish another ARC win. And hopefully it doesn't stop there. We go into 2025 and 2026 and 2027.
This year we're going to try and defend our championship again. Hopefully by Safari we should upgrade our car. And yeah, we're looking forward to 2024.
Timu zilizotambulika kuwa mashuhuri katika dimba la AFCON zimezidi kubanduriwa katika kinyang'anyiro hicho. Mojawapo ya timu hizo ikiwa ni mabingwa watetezi wa mwaka 2021 Senegali, Misri, Algeria, Cameroon, Ghana na Tunisia. Mechi za mwisho katika awamu ya raundi ya 10.